Mfalme wa Ubelgiji Philippe ameeleza majuto yake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa dhuluma ya ukoloni wa nchi yake. Mfalme huyo ametoa maelezo yake kwa njia ya barua kwa Rais Felix Tshisekedi katika sherehe za uhuru wa miaka 60 wa Kongo. Ubelgiji ilitawala taifa hilo la Afrika ya Kati kuanzia karne ya 19 hadi pale ilipopata uhuru wake mwaka 1960. Mamilioni ya Wakongo walikufa chini ya utawala wa kikoloni. Leo DRC inasherehekea miaka 60 ya uhuru wake kutoka Ubelgiji. Mwandishi wetu Austere Malivika amezungumza na baadhi ya wananchi huko DRC katika eneo la Goma kupata kujua maoni yao kuhusu uhuru wa nchi yao hivi leo.
Wakati wa wazungu walikuwa wakiheshimu mishahara ya watu na shule za watoto, hata hiyo namna ya matunzo ya mwili sante, walikuwa wakijenga hospitali nyingi. Lakini kwa wakati huu hivyo ni vitu vinasumbua watu, wanaanza tofautisha, wanasema zamani tulikuwa vizuri wakati wa wazungu, leo wanatupea madaraka yote, ila madaraka hayo hatuyaheshimu.
Nchi Kongo iko kumakartasi inaonekana kama inakuwa na uhuru tangia miaka 60 inapita, ndio tunaweza sema tuna uhuru, lakini kwa kuishi ya wananchi inaonekana kama hakuna kabisa uhuru kulingana na namna ya afya, namna ya security. Donc maneno inaenda na inazorota polepole polepole mpaka tunaanza kujiuliza kama ni kweli tuko na uhuru au hatuna uhuru.
Uhuru sio kukimbiza tu mzungu. Uhuru ni mabadiliko ya maisha ya wananchi. Wakati hiyo mabadiliko hatuoni, inakuwa ngufu kusherekea hiyo siku. Hiyo siku tumeisherekea tu tukikumbuka Lumumba, mtu ambaye amefanya kazi mingi na wengine ambao walikuwa naye, waliwasiliana naye. Lakini uhuru tunaungoja kwa mabadiliko.
Na wakati huo huo, Rais Felix Tshisekedi alisema Jumatatu hatokubali mabadiliko yanayopuuzia uhuru wa sheria, hatua ya karibuni kabisa kufuatia mzozo ndani ya serikali ya mseto iliyotoa mapendekezo ya mabadiliko ya sheria. Tofauti katika mapendekezo ya kutoa nguvu zaidi kwa Wizara ya Sheria kudhibiti mashtaka ya jinai kumeleta mvutano katika serikali ya mseto baina ya Tshisekedi na wafuasi wa utawala uliopita wa Joseph Kabila.